Wapendwa taifa la Mungu, tuanze tafakari yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kutoka Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura 21 aya ya 15 tunasoma ifuatavyo. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu, wanipenda? Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyoosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Somo hilo linatuletea swali moja ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alimuuliza Petro mara tatu. Aliulizwa kama anampenda zaidi yeye kuliko mambo mengine. Tunajua baada ya ufufuko wa Yesu na kabla ya kupaa mbinguni, Yesu Kristo aliwatokea mitume wake kwa nyakati na mazingira tofauti. Lengo lake ni kuwathibitishia mitume kwamba ameshinda mauti, pia kuimarisha imani yao ambayo ilitetereka kutokana na tukio la Ijumaa Kuu alipofariki msalabani. Lakini pia alilazimika kuwatokea wanafunzi wake mara kwa mara ili kuwakabidhi kazi ya kufanya baada ya yeye kuondoka kwenda mbinguni. Kwenye Injili tuliyoisoma tumejulishwa kuwa Yesu alikuwa anakula chakula na wanafunzi wake, na baada ya mlo huo ndipo Yesu anamuita Petro kwa jina mara tatu na anamuuliza Petro swali lile lile mara tatu. Kwa nini alimuuliza mara tatu swali hilo hilo? Naamini mpendwa, unakumbuka kwamba wakati ule wa mateso Bwana wetu Yesu Kristo, Petro alimkana Yesu mara tatu. Kwa mara ya kwanza tukisoma Injili ya Yohane sura 18 aya 17 tunasikia, "Wewe nawe je, huu mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu?" Naye akasema, "Si mimi." Mara ya pili kwenye sura hiyo hiyo aya 25 tunasoma, Simoni Petro aliulizwa, "Wewe nawe si mwanafunzi wake mmojawapo?" Akakana akisema, "Si mimi." Na ukisoma tena sura hiyo hiyo ya 18 aya 27 unamkuta Petro anamkana Yesu kwa mara ya tatu, ikiwa ni utimilifu wa kauli ya Yesu ambayo alimwambia Petro katika sura ile ya 13 ya Mtakatifu Yohane aya 38. Alisema, "Amin, amin nakuambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu." Sasa kujibu kwa nini Yesu alimuuliza swali la je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa mara tatu? Alifanya hivyo ili kumkumbusha Petro kitendo cha kumkana Yesu mara tatu. Yesu mwenyewe alimsamehe Petro kwa kitendo hicho, na mara akampa kazi ya kuchunga kondoo. Yesu alimfanya kuwa wakili wake hapa duniani. Zaidi ya hayo, Yesu alimwalika Petro amfuate katika njia ya mateso pale alipomwambia, utakapokuwa mzee, watu wengine watakufunga na kukupeleka usikotaka. Mfano wa Petro ututie moyo. Tukianguka dhambini kama Petro, haifai kukata tamaa. Tujute makosa yetu, tutasamehewa na Bwana ataturudishia neema ambazo tutakuwa tumezipoteza kwa dhambi zetu. Tafakari hii imeletwa kwako nami Padri Anthony Chilumba wa Jimbo Katoliki la Lindi.